Katika jitihada za kuongeza ufanisi wa kazi ndani ya shirika la reli, wakuu wa idara za uendeshaji wamekabidhiwa redio za upepo maarufu kama radio call zipatazo 32 zenye thamani ya shilingi milioni 32 kwa ajili ya matumizi ya mawasiliano katika huduma za uendeshaji wa treni. Hafla hii fupi imefanyika kwenye chumba cha kuongozea treni, kwa lugha ya kitaalam kikifahamika kama control room, ambapo mkurugenzi wa mawasiliano, ishara na umeme, Mhandisi Felix Mutashobya ameanza kwa kuzungumzia lengo la kutoa redio hizo za mawasiliano.
Ni lazima tuwe na mawasiliano ambayo ni stahiki, mawasiliano ambayo yako approved katika uendeshaji wa treni. Kwa hiyo tunahitaji mawasiliano ya kisasa. Haya mawasiliano yatatusaidia kupata taarifa kwa management, kupata taarifa za treni, treni iko wapi, ina mzigo gani, huo mzigo utakuwa terminated wapi, na huenda ni wa gharama kiasi gani, na mengine ambayo inahusiana na mzigo. Pia sifa nyingine, wale wateja wetu wataweza kupata taarifa ya kwamba mzigo wao huenda mzigo ambao amepakia Dar es Salaam au amepakia Mwanza, sasa uko station ipi na unategemewa kufika saa ngapi. Hii itamsaidia mteja kuweza kuorganize usafiri mwingine wa kutoka kwenye reli kwenda kwenye eneo la huenda warehouse, kwenye magara au kupeleka dukani kwake au kwenye masoko yake ambako anataka mzigo wake ufike.
Wakati Tanzania ikitarajiwa kuwa ndiyo nchi pekee yenye mawasiliano ya kisasa ya uendeshaji wa treni ya umeme katika ukanda huu wa kusini mwa jangwa la Sahara, juhudi zimeanza kuchukuliwa za kuboresha mawasiliano katika treni hii iliyopo, kama inavyoelezwa na mkurugenzi wa mawasiliano na ishara Mutashobya.
Kwa hiyo idara ya Signal and Telecom ambayo na yenyewe ni miongoni mwa idara za operation, tumeonelea tuanze kuboresha mawasiliano yetu ambayo tulikuwa nayo kwenye meter gauge, kwa watendaji wetu wa control, watu wa level crossing, wakuu wa idara, wakuu wa operation, wakuu wa usalama, wa security, watu wa civil, wa mechanical, ili kuanza sasa kucommunicate. Kuanza kucommunicate. Communication hii itasaidia ujenzi wa reli ya kisasa na utasaidia hata kutuandaa kuingia kwenye ile reli ya kisasa na itaboresha utendaji wetu katika reli yetu ya meter gauge.
Imeelezwa kuwa redio hizo zitasaidia kutuma taarifa mapema makao makuu pindi tatizo litokeapo kwenye treni zote zinapopata hitilafu au ajali.
Kwa hiyo radio hii yenyewe ni hotline, ni kama hotline. Kama atakuwa anaongea na mtu mwingine, ukiwasha redio yako utamsikia anaongea na mtu mwingine, kwa hiyo utaweza kumuita kuongea naye. Utasubiri akimaliza kuongea utamuita na utamuinterfere, kwa hiyo lazima atakusikiliza. Haina cha kwamba yuko busy au hakuna mawasiliano. Kwa hiyo kama kuna accident, kama unahitaji kitu kutoka kwa idara ya ugavi, PMU, au watu wa usalama wana jambo fulani kuwasiliana kwa ajili ya kurescue mali au whatever, wataitana mara moja na kupeana taarifa.
Na hapa zoezi la ugawaji wa redio hizo linaanza.
Radio itakusaidia kwenye mawasiliano. Wanaochukua radio wanachukua na charger, ingawa unaweza mkachukua baadaye pamoja na ili iwe complete.
Je, wakuu hao wa idara wanasemaje kuhusu kukabidhiwa redio hizo?
Vitatusaidia sana kwenye kuimarisha mawasiliano. Kama hakuna mawasiliano, manake hakuna operations, na kama hakuna operations, manake hakuna usafirishaji wa watu. Kwa vifaa hivi vitatusaidia sana kwenye kuwasiliana.
Hizi redio zitatusaidia katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye treni zetu za mwendo kasi na hizi za kawaida, basi hata mawasiliano yetu yatakuwa rahisi kuwafikia wateja wetu na hata sisi wenyewe linapotokea tatizo lolote kujulishana.
Hizi redio zitatusaidia kwenye swala la mawasiliano, kuwasiliana na idara ya operation pale wanapohitaji vifaa, kwa watapata kwa urahisi. Na kwa kuwa hii hapa atakuwa mpigii mtu mmoja, kwa hiyo akipiga kutumia hizi redio, ina maana watu wengi watakuwa wanapata information. Kwa hiyo ile delay ya information itakuwa haipo. Kwa hiyo itawasaidia kurahisisha pale wanapohitaji kitu watakipata kwa haraka.
Napenda Kutoa shukrani kwa uongozi kwa kuweza kutupatia vifaa hivi ambavyo vitarahisisha katika utendaji wetu wa kazi zetu za kila siku ambazo zilikuwa zinasababisha matatizo madogo madogo ya ucheleweshaji wa treni hapa na pale na mambo mengine.
Mtazamaji, ujio wa redio hizi za upepo kwa ajili ya mawasiliano kutasaidia kurahisisha na kuboresha huduma za usafiri huu wa njia ya reli. Beni Mwanantala, TRC RELI TV.